Dominika ya tatu ya Majilio. Dominika hii inajulikana pia kama Dominika ya Furaha. Inachukua jina hili kutoka katika mwaliko wa furaha ambao inautangaza. Inatuambia furahini katika Bwana siku zote. Nasema tena furahini, Bwana yu karibu. Kumbe tangu mwanzo kabisa Dominika hii inatuambia kuwa kama katika maisha yetu tunayemtazamia na ambaye tumeweka kwake tumaini letu ni Kristo, basi hatuna haja ya kuogopa. Tunahitaji kuwa na furaha. La endapo katika maisha yetu tunayemtazamia ni mwingine na tumeweka tumaini letu nje ya Kristo, katika vitu vingine nje yake, hapo hofu lazima iendelee kututawala. Ujumbe anaotoa Nabii Zefania katika somo la kwanza tunaweza kulinganisha na mtu ambaye amekwenda kumsalimu mgonjwa aliye taabani au aliye na majonzi, halafu anamwambia simama, rukaruka, uchangamke. Inaonekana si sawa kabisa, lakini ndicho anachokifanya Zefania. Ujumbe wake uliwaendea Waisraeli wakiwa utumwani, katikati kabisa ya mahangaiko, na anawaambia imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, Bwana ameiondoa hukumu yako. Ni nini anachomaanisha nabii huyu? Zefania anachotualika ni kuwa na furaha hata katikati ya nyakati ngumu za kimaisha na za kiimani. Kuna tofauti kubwa kati ya raha na furaha. Katika nyakati ngumu ni wazi huwezi kuwa na raha, unaweza lakini kuwa na furaha. Furaha inayotokana na imani na matumaini kuwa nguvu ya Mungu ya kuokoa ipo na inafanya kazi. Mtume Paulo katika somo la pili anaipeleka mbali zaidi dhana hii ya furaha. Anapoandikia Wafilipi, anawasihi kuwa watu wa furaha daima mbele ya Bwana. Kwa mwaliko huu tunatambua kuwa furaha ni tabia ya ndani kabisa tunayopaswa kuwa nayo Wakristo. Kufurahi katika Bwana ni kuyaishi maisha ya Kikristo sio kama mzigo au kama adhabu, bali kama utashi kamili tunaopokea kwa furaha pamoja na yote yaliyonayo. Tunapotoa huduma, tuitoe kwa furaha. Tunapomtumikia Bwana, tumtumikie kwa furaha. Ndoa zetu tuziishi kwa furaha. Nadhiri zetu tuziishi kwa furaha. Upadri wetu tuuishi kwa furaha. Tufurahi katika Bwana siku zote. Somo la Injili lenyewe linaendeleza mafundisho na ushuhuda wa Yohana Mbatizaji, mafundisho ambayo tulianza kuyapata tangu Dominika iliyopita. Leo Yohana anatualika kuchukua maamuzi sahihi katika maisha. Tunasikia wanamuuliza Yohana, tufanye nini basi? Yeye anawajibu kila mmoja katika nafasi yake. Umati anawaambia, mwenye nguo mbili ampe asiye naye. Watoza ushuru anawaambia, msitoze zaidi ya kilichoamriwa. Maaskari anawaambia, msidhulumu mtu wala kumshtaki kwa uongo, na tena mtosheke na mishahara yenu.
Somo katika kitabu cha nabii Sefania. Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli. Furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako. Neno la Bwana.
Heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. E Bwana, uenenda katika nuru ya uso wako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile mkutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula naye afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, Dominika ya leo inadokeza jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Jambo hilo ni furaha katika maisha. Na kimsingi furaha ni mojawapo ya jambo au mahitaji makubwa sana ya mwanadamu. Mambo mengi tunayoyafanya pamoja na kuwa na malengo mengine, lengo ni kupata furaha katika maisha. Yesu pia aliwahi kukutana na kijana aliyemuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Aliuliza, nifanye nini ili niweze kuifikia furaha katika ukamilifu wake? Yesu alikuwa na la kumjibu na alimjibu. Awali tumedokeza juu ya kuto kuchanganya mambo haya mawili, raha na furaha. Kuna utofauti kwa sababu si vyote vinavyompa mwanadamu raha vinamletea furaha katika maisha yake. Uzoefu wenyewe wa maisha unatuonyesha kuwa mtu anaweza kuwa na vitu vyote vinavyoweza kumpa furaha, lakini akakosa furaha katika maisha. Na sababu yake ni moja tu, kuwa raha inagusa vionjo vya nje vya maisha ya mwanadamu. Ni jambo la kimwili. Furaha yenyewe inagusa undani wa maisha yake, inaugusa moyo. Sasa ni nini ambacho mwanadamu anatakiwa akifanye ili aweze kuifikia furaha hiyo katika maisha yake? Ni nini kitamsaidia aweze kuifikia hali hii ambayo imedokezwa na masomo ya leo, hali ya kuwa na furaha hata katika mateso, hata katika mahangaiko, kama ambavyo ujumbe wa Nabii Zefania umetupatia? Hali ya kuwa na furaha kama tabia ya Kikristo, kama ambavyo Mtume Paulo ametualia katika somo la pili. Jibu la swali hilo sio rahisi, Ni mchakato. Sio rahisi kama kuweza kumeza kidonge fulani kinachoitwa furaha na kidonge hicho kikaenda kutibu mara moja ukosefu wa furaha moyoni. Ni mchakato unaohitaji siku kwa siku kuujaza moyo na yale yaliyo matamanio yake ya kweli. Sasa kipindi hiki cha Majilio kinakuja ili kutuamshia tumaini letu la kumngoja Kristo. Kinatuambia pia kuwa Kristo ndiyo tumaini letu. Kristo ndiyo tumaini la mioyo yetu. Ni yeye tunayemtazamia na ni yeye anayeweza kuijaza mioyo yetu furaha ya kweli na akatujalia furaha maishani. Mwaliko wenyewe wa Dominika hii ni huo huo, unasema furahini katika Bwana. Ndiyo kusema yeye anayetafuta furaha katika maisha yake na aitafute katika Bwana wetu Yesu Kristo. Nje ya Kristo hatuwezi kuipata furaha, kwa maana ni Kristo pekee anayejua mahitaji halisi ya mioyo yetu na ni yeye atujaliaye. Tuhitimishe tafakari yetu kwa kunukuu sehemu ya maneno ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa alipochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Yeye alisema kwa ulimwengu mzima, msiogope, fungueni milango ya mioyo yenu kwa Kristo. Fungueni mioyo yenu kwa nguvu yake ya kuokoa. Fungueni mipaka ya nchi, fungueni mifumo ya kiuchumi, fungueni tamaduni zenu na harakati zote za maendeleo kwa Kristo. Msiogope. Kristo anajua kilicho ndani ya mioyo ya mwanadamu, ni yeye peke yake anayejua. Fungueni mioyo yenu kwa Kristo. Kwa niaba ya Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Na kama Yakobo na uzao wake wote, baraka zako uliujaza kwa upendo. Maana wewe una uweza na nguvu, asili ya vyote, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga